Good. Kwa kuwa tunazungumzia story za ngoma zetu za kitambo hapa, guys, kama mlikuwa mjui, naomba niwape story. Unaambiwa ile Demsio Tundaman aligeuza kama ngoma fulani hivi ya kupatia kipato kutoka kwa matajiri fulani fulani. Ikiwa audio, like unafahamu ngoma za zamani ilikuwa mwishoni kule unataja matajiri.
Kivipi?
Tajiri Chief Kiumbe na vitu kama hivyo hapo. Sasa story behind unaambia ile ngoma alikuwa anatajwa tajiri mmoja, anapeleka bosi, tumekutaja hapa, nataka video hii. Umeelewa eh? Mabosi walikuwa wanakubali nasikia. Sasa mimi nataka tupate ukweli kuhusiana na hilo. Ilikuwaje mpaka mkafikiria kufanya hiko kitu? Yani like tunamtaja tajiri mmoja tunampelekea ili tupate kiasi cha kwenda kushutia. Mwisho wa siku nasikia aliishia kwa Chief Kiumbe.
Bwana we.
The big boss.
Ndo aliishia pale.
Tuko Mbeya. Lakini hamna.
Uliokota sana hiyo.
Oya, mimi ngoma zangu zote ukinisikiliza zamani nilikuwa namtaja Chief. Au mtu anisaidia hapa, ngoma gani nyingine ambaye Chief tu. Yaani
Sasa Febi anachokisemea hapo ni kwamba siku ulikuwa una edit audio.
sasa hao matajiri wengine, haya ushakupa nyimbo haya, umemtaja labda tajiri mwingine labda Ustaz Juma na Mustafa. Alafu baadaye nyimbo inatoka hayupo. Na kibunda chake ushakichukua, inakuwaje?
Wewe ndo tujibu sasa. Yaani hapo sisi tunataka tujue inakuwaje sasa.
Sasa
Wewe tena unatuuliza sie.
yaani ni uongo tu. Yaani uongo. Mimi namtaja na Chief mwenyewe nikishamtajaga. Kuna ngoma Chief anasikia mimi nishataja. Basi wewe
Magari vipi? Magari ya kushutia.
Mungu kushutia. Tuko lazima, lakini
Wewe ulikuwa unaokota hela za watu unachimba kapteni.
mimi kwanza video gani ambayo ina magari makali? Nikuulize leo.
Video.
Video ya Naila tumshuti gari kali ile sasa tatu yule mwenyewe nani? Nimekuta poster limepaki hivi nikakaa mbele yake nikashoot.
Ile kwa ile gari ukukodisha ile.
Sasa siku ile mwenyewe simjui. Kama kwa imefungwa.
Uliomba tu yani.
Sijaomba tu tumeona poster tu kupita tumeona limepaki location.
Yaani kaikuta mbele pale akasema tushutie.
Jamani tuueni hapa hapa. Nimekaa mbele nimeua shughuli imeisha.
Na mwenye gari mpaka mnamaliza hajatokea.
Hajatokea na tumemaliza shughuli tumeondoka zetu. Clip moja.
Bwana we.
Kwa mimi naambia video gani mimi natamani na gari kali nimezima hapa. Hakuna. Kwa mimi kwa sina mpango wa magari, sina mpango wa nini.
All right. So ufanikishwaji wa video ya Demsio ni Chief Kiumbe pekee ndo alihusika kukamilisha.
Ya Chief Q, unajua video ya Demsio ina nani mbili. Ina version mbili.
Okay.
Ina version ya kwanza ina mastaa wengi kina Uwoya, kina Opa, kina Lulu,
Elizabeth Michael ya.
kina Joti. Ile video ya kwanza. Tukaona ile video ni kali lakini haina vishika, haina sehemu za kucheza. Yaani watu kama wamekaa tu chilling tu. Kwa tukagundua tofauti, tukashoot video nyingine ambayo shoot Pablo. Ikawa inachezeka chezeka hivyo, mademo anakatika katika nini nini nini. Kwa ile video ina version mbili. Ina version moja ambayo ameshoot Adam Juma na kuna version ya pili ambayo ameshoot Pablo ambayo ya kuchezeka. Kwa hiyo ile video kutoka mwaka gani? Kumbuke.
Ile kwenye 12 13 hapo.
Basi hapo alikuwa Bonge na Chief Kiumbe.
Sawa.
Ndio uliwataja humo ndani. Kwa heshima.
Ndio Bonge alikuwa sio tajiri, yaani Bonge alikuwa bosi wangu.
Kwa heshima wewe ulifanya kwa
Unaona kwenye Instagram, Musa Baba Jama, Chief Wanayana, Abdu Bonge kaza kaza sana.
Abdu Bonge. Ndio.
Sio unaona tena? Kuna Abdu Bonge, kuna Chief Kiumbe na kuna hata Musa Baba ni meneja wa Chief.
Kuna Musa Baba.
Yaani Chief manager, yani kama
Yaani tajiri alikuwa na manager.
ana yani katika kampuni yake. Na kampuni ya Respect, kwa meneja wa kampuni ndo alikuwa marehemu Musa Baba. Sababu Musa Baba aliwasimamia kina Roma na Stamina.
Yeah, of course, yeah, of course.
Hivi chifu yuko wapi?
Chief yupo, juzi nimewasiliana naye yuko Dubai.
Bado yuko vizuri. Mzigo bado upo.
Na ile Tabata hotel ile ni ya Chief Kiumbe.
Au mtaji siku hizi au umepata matajiri wengine? Toka umekuwa karibu na Mohamed sasa hivi utaji matajiri wengine.
Kama mmoja na mmoja unamsikia. Sasa hivi Chief swala tano ujue. Kwa sababu masuala muziki sasa hivi hata ukienda kuchukua hela muziki je kwa Chief ili tu kidogo tena kaswida kidogo, yani kuna vitu.
Ngoja, hataki kabisa. Yaani hataki kabisa habari za muziki ya kidunia. Ujue Diamond kina nyote ni pale ujue. Yaani imekuwaje?
Sasa hivi sasa ndio hivyo, mtu arudi kwa Mungu kwa sababu huwezi jua kibunda anacho lakini
Si ndio? Juzi nimekutana na clip yako moja ukiwa na nadhani ulikuwa umeulizwa kuhusu mambo ya wewe na Diamond sijui kuibia na viatu. The more ndo nisikilize vizuri.
kumbe kiasi kuna mambo
The more ambavyo kadri siku zinavyozidi kwenda na story ya kuhusu wewe na Diamond inavyozidi kuongelewa, inaonekanaga kama ni kuna vitu personal waga vipo kati yako wewe na yeye. Ndio maana inaonekanaga kama wewe yule mwana ni lazimaga umuongelee vibaya. Yaani kwenye kila clip ambayo watu wanaona likitajwa jina lake, Tunda haonekani akiongea kwenye positive way. Always inakuwa iko kwenye negative way. Kwenye ushikaji wenu hamkuwahi kuwa na mambo mazuri ambayo mmewahi kuyafanya kwa pamoja?
I know mimi hapo umenichanganya kwa sababu mimi namuongelea vibaya tu. Lini mimi nimeongelea vibaya?
Haujawahi kumuongelea vizuri?
Kwa mimi nimekataa kumuongelea. Sasa mimi kukataa kumuongelea mtu ndio unaongelea vibaya. Mimi au nikumbusheni lini mambo mema. Bwana Nasibu bwana mimi bwana kazingua watu lini nimesema?
Au unasemaga?
Sijawahi.
Unasemaga?
Ndio nikumbushe nimesemaje?
Hata kipindi kile walipokuwa na washiana moto na Konde alivyosema kwamba asitajwe jina lake, akitajwa jamaa ukaposti pale Konde Boy.
Nikumbushe. Sasa nimesema vibaya.
Sasa umeona kumbe unakuwa ash kwenye ugomvi wa watu wawili unakuwa unaingilia kati.
Sasa nimeingia nimesema kitu gani? Mimi kumposti mimi mnaweza kumposti mara ngapi? Mimi niambie mimi nimezungumza vibaya Nasibu lini?
Hujakaa. Au hapa hapa pia kupitia Planet Bongo ulimuongelea mwana.
Sijawahi kumzungumzia vibaya. Vibaya. Mimi nimekataa kumzungumzia.
Kwa hiyo ile ni namna yako ya kukataa watu kuwaongelea.
Kumbuka. Yaani mimi sitaki kumzungumzia huyo jamaa kwa sababu huyo jamaa sasa hivi ana mashabiki wengi ambao wanamwamini kwa 100%.
Ndio.
Kwa chochote ambacho mimi nitakiongea vibaya kwa yule jamaa, mimi nitaonekana mimi na chuki tu.
Wana mind.
Yaani sina ninachokijua mimi, yani ndio maana sipendi kumzungumzia.
Sure.
Ndio maana hata maswali yake nyie ndio mnaniulizaga. Lakini ningetoka nyumbani na jamani nakuja kwa East Africa, sitaki kuzungumza swali hili fulani silitaki.
Si ndio?
Na haupendi kumzungumzia kwa sababu vingi ni vibaya.
Sitaki kumzungumzia vibaya.
Kwa wewe hutaki tukuulize kuhusu nini kuhusu yeye jamaa?
Kuhusu mambo yake mazuri niulizeni.
Mambo yake mazuri.
Kama kuna swali
Zuri gani ambalo mwana yule akalifanya kwenye sanaa na unalitambua?
ameheshimisha muziki vizuri, yani sasa hivi watu wanalipwa vizuri kwenye matamasha yao kwa sababu yae.
Ndio. Si ndio? Sasa ulipofika hapa ilipigwa chama kubwa. Nilikuwa nataka uvute vute pumzi kidogo kwa sababu chama kubwa iliwakutanisha Tip Top Connection na TMK wanaume. Na ukizungumzia TMK wanaume family unazungumzia Mkubwa Fella, ukizungumzia Tip Top unaongelea Babu Tale, Abdu Bonge, wewe, Madi, Fagi, mlikuwa familia najua.
Abdu Bonge.
Kwa mlivyokutana pamoja pale, kwa sababu nilikuwa inaonekana kama ni makundi ambayo kama yalikuwa yanashindanishwa kwamba kila mmoja wana territory yao, hao Manzese hawa Temeke. Mlivyokuja kufanya ngoma ya pamoja ikaonyesha kwamba kumbe nyinyi ni familia. Sasa hivi Mkubwa Fella anaumwa, imekuwa inaongeleka mitikasi mingi sana mitandaoni, wasanii wamemtema. That means kwamba hata Tip Top pia nyinyi washikaji mabrother ambao mmekuwepo pale muda mrefu nao pia mmemtema Mkubwa. Mnafanya nini sasa mumsaidie? Kwa sababu hili jambo hadi linafika kwa Watanzania kama hivi inakuwa inaonekana kwamba nyinyi mmelishindwa kwa kiwango hiko.
Bwana mimi si nikia katika engo hii.
Mnashindwa kulinda heshima yake ambayo ameitengeneza kwenye hii sanaa.
Unajua yani point kubwa ni kwamba kuna vikao vya familia ambavyo vimefanyika.
Pacha yenu hilo, je, Temeke Manzese.
Ambapo familia nafikiri kuna vitu wanafanya privacy kidogo kwa sababu ya mgonjwa. Sijui kwa hiyo sasa sometimes ukiwa kihelehele sana unakuwa unataka uharibu privacy za watu. Kama sometimes sasa majirani wa karibu wanasema bwana sisi tunataka tumuone, lakini kutokana na wala hivyo yani unajua sio leo. Lakini kitu kikubwa natakiwa mimi sifikiri kama Mkubwa Fella yani anakosa msaada kusaidiwa kwa kiumwa.
Kaka unaingia mitandaoni, yani nataka nijue.
Amekosa. Amekosa yani.
Naingia
Mitandaoni umeona ambacho amekiposti mke wa Mkubwa Fella kuhusu watu kutokumsaidia.
nimeona,
Umeona ambacho amekiposti Mama Diamond kuhusiana na watu kumsaidia, kwa maana watu wa WCB. Umeona? Na umeona ambacho amekizungumza yule mtoto wa Fella, yule wa kiume na wa kike, wote kuhusiana na kinachoendelea pale nyumbani.
ndio nimeona
So hakuna privacy, watu ni wako nyeupe na nyeusi. Kuna wanaoambiwa wanasaidia, kuna wanaoambiwa wasaidii.
JR
Ndugu mzee mwenzangu, vipi?
nikwambie kitu kimoja. Mkubwa Fella alikuwa diwani. Umeelewa? Alikuwa diwani ya kata Kilungule. Diwani sio mtu mdogo.
Yeah, true. Kweli kabisa.
Na tunaona hapa serikali inasaidia watu ambao muda mwingine hata sio madiwani, yani mwingine JR tu, mtangazaji tu, lakini hivyo. Yaani wewe unahisi kabisa kwamba yaani kweli na wewe unaamini kama kweli Mkubwa Fella hasaidiwi kwa nyengo yoyote.
Sasa kazungumza mke wake na watoto wake, mimi nisemeje?
Familia imesema kwamba Wasanii, watu waliosaidiwa na Mkubwa Fella wamemtema. Hamumpi ushirikiano. Yaani hadi familia wamekuja kuongea, mke wake amekuja kuongea na kusema kwamba kuna baadhi ya watu pia Mkubwa akivuta waya hamuokoti.
Kwa sentensi ya Tunda, mnahisi anakosa msaada kwa sababu alikuwa diwani, mnaiamini serikali inaweza kumsababishia kila kitu kikafanikiwa?
Yaani sio yaani sio kwamba alikuwa diwani, yaani mimi nachozungumzia, yaani kuna vitu ambavyo hata mke wake yeye anavijua. Yaani na kuna vitu ambavyo mke wake pia amevifanya au yaani tujaribu tu kuongea tu kwa mtu analalamika. Hebu nyie ma presenter, hebu ingieni deep kidogo kwenye swali hilo.
Labda wewe tusaidie kwa sababu unawezekana labda uko na ukaribu kidogo na hili jambo.
Kwa sababu yule mpaka mara mwisho anapata ugonjwa alikuwa Wasafi.
Wewe hadi sasa hivi unaelewa kitu gani? Ndio.
Alikuwa Babtale, Fella
Sawa, ni kweli.
Na SK.
na SK. Walikuwa ni meneja wa Wasafi.
Kweli kabisa.
Si ndio bwana? Mpaka maradhi yanamkuta.
Kweli kabisa.
Mimi nafikiri tangu tu Tip Top na Temeke ifanyike, Mkubwa Fella naweza nikamwambia mpaka mwaka gani ilikuwa mwaka 2011 sio 2010 mpaka leo 2026 mimi naweza kukuta Mkubwa Fella nimekutana naye mara mbili tu. Tangu mwaka huo mpaka leo hii. Kwa hiyo it means ni kwamba utaratibu wa kazi zake umemweka mbali na watu ambao mimi nakwambia anaweza kutoka huyo Chege yenyewe au Madii, anaweza kushangaa wameonana mara chache na Mkubwa Fella, kama vile mfano akiwa anaenda ofisini kwa Wasafi. Yaani unajua mfanyakazi yule meneja wa msanii, kwa hiyo it means ni kwamba kila baada ya muda fulani wanakutana. Na mimi sitaki kuamini kwamba eti Nasibu yeye yani amsaidii Mkubwa Fella. Yaani mgonjwa mmoja Nasibu amshindi. Yaani Tanzania mnaionea tu. Kwa hiyo na mimi siamini kwamba eti Nasibu amsaidii Mkubwa Fella. Yaani hiyo mimi siwezi kuamini, yani
Yaani Tunda, yani wewe inabidi uamini familia.
siwezi kuamini.
Upande wa WCB, mhasibu wa upande wa WCB amesema kwamba walimsaidia kumpeleka India na wakamrudisha.
Yaani mimi sio mke.
Baada ya hapo Diamond ameacha kutoa msaada kwa sababu alisikia taarifa zinatoka kwa familia kwamba wao wamezuiwa kumsaidia Mkubwa kwa sababu Diamond kama yeye ndo anajitoa katika kila kitu. Kwa hiyo ikabidi akae pembeni ili aache familia na yenyewe isaidie palipobakia. Kwa from there mahitaji na kila kitu kimekuwa hakitoki upande wa WCB tena. Kwa sasa hivi Diamond yeye hafanyi chochote kwenye matibabu, amewaachia ndugu.
Kwa hiyo kaona kumpeleka India ndio panatosha.
Ni padogo hapo anko.
Kwa meneja yako. Meneja yako. Wewe babako leo mpeleke India useme inatosha. Au yani wewe unaona inatosha.
Sasa umepata hii feedback ya kwamba maneno
We kama we.
Yaani point yangu ni kwamba
ya ndugu ndo walisema kwamba jamaa anazuia. Kwa hiyo ikabidi bwana kwamba Diamond alivyokuwa anaweka hela pale alikuwa anazuia ndugu wasimsaidie, kwamba kuna ndugu alikuwa anataka kusaidia nao.
nani anazuia sasa? Ni si wewe.
Kwa hiyo ila hapa kwamba karibia kila kitu jamaa anamaliza yeye.
Acheni tutafanya sisi.
Kwa hiyo ndugu akataka nao nafasi ya kuchip in.
Na ndio maana sasa kwa nini maneno yanakuja mtandaoni? Kwa ndugu wana au walomzuia Nasibu asifanye majukumu.
Wameona sasa hali hata isimu haziiti. Ni kama wametupwa kwa mujibu wa mke wake na familia.
Ndio maana hivi Watanga wanasemaje, mkanyi akirudi. Yaani ile kauli ya ndugu wamewahi kuitoa.
Unahisi ni sahihi Diamond kuzira mara baada ya kusikia hizo kauli za ndugu na kumwacha mgonjwa?
Sio sawa, sio sawa.
Unahisi Diamond angefanya nini pengine ingekuwa busara?
Angeendelea tu. Yaani wao ongee wasiongee, yeye angeendelea mgonjwa mpaka apone ndio ahakikishe baba mimi nasitisha huduma zangu. Kwa sababu gani kwambie, ukisema unasusia na mgonjwa bado yuko kitandani, it means ni vipi?
Lakini mimi kwani Tunda nyinyi si mpo wasanii?
Kwa akisikia
Wasanii nyinyi si mpo kwani
naanzaje kumsaidia yani huyo mke wake mimi hata simu yake. Kwa sababu kwa siku moja tulipanga mimi na Kayumba nafikiri tuende kumwangalia.
Ndio.
Na Kayumba alisema atawasiliana sana na mkewe ili sisi tuende tukamwangalie mgonjwa. Lakini mimi nikisikia kuna uhitaji wowote, mimi nakwambia kwa 100% nilicho nacho nitakitoa kwa Mkubwa Fella. Kwa sababu kishaikuwa katika mazingira yangu.
Kwa hatua iliyofikia sasa hivi ni jambo ambalo kama wasanii inabidi mshirikiane kusaidia kwa sababu ni
Hata unasaidia, yani point yangu sawa, ndio sawa.
muingilie kati au mtaka mpaka mtafutwe.
Sio kutafuta.
Si jambo lishakuwa viral kama hivi, maana inabidi wasanii muingilie kati.
Yaani point yangu kama sio kutafuta.
Tena watu wa karibu kama nyie ambao mlikuwa Tip Top na TMK hivi mmekuwa familia.
Maana inabidi nyinyi muingilie kati kwamba vipi sasa mkubwa mbona alitengeneza heshima yake kwenye hii sanaa, vipi sasa inapotea hivi hivi?
Kwa sababu
Inabidi muingilie kati kwa sababu sio mchongo wa kuona mtandaoni tu kusubiri Tundamani upigiwe simu kwamba bana kuna hiki kinahitajika.
Mimi naomba Rich niulize kitu kwa Tunda. Kina nichanganya kidogo. Wakati mkubwa na kama anapunguza nguvu hivi pale TMK na Tale Tale anapunguza, mheshimiwa anapunguza nguvu Tip Top Connection, wanaenda kujoin WCB. Palizungumzwa nini nyuma? Kwa sababu wewe una Chege, una huenda ile ndio imetufikisha hapa.
Hakuna mtu aliyopenda. Hakuna mtu aliyopenda.
Hakuna mtu aliyopenda.
Hakuna.
Kwa kuna watu waliketch.
Yani kwa hakuna mtu aliyopenda.
Kwa hapo ndo sababu kuu ilipoanzia.
Yani yani kwenye hiyo situation ambayo huyo jana ameniuliza. Yani kuja kwenye maradhi huko, yani sizungumzii hilo. Lakini kwa situation ambayo wewe umesema hakuna mtu aliyopenda.
Sasa
Ugali wangu mimi leo sipati ugali. Sio hiyo kwa sababu wale walikuwa wakimanage kitu, manage kitu for 100%, unapata riziki.
yeah. Yeah.
Lakini alivyoondoka wewe usikia mtu anaanza kujitafuta mwenyewe sasa. Sio point yangu umeelewa. Kama vile mtu babako anakuambia basi nikwambie, wewe kama kajitegemea, kajitegemea, kajitegemea.
Ndio.
Kwa mtu unaanza kuna muda watu walikuwa wanaanza sifuri hapo. Ndio maana kuna wasanii wengine wakuti. Kuna wasanii kama kina Kichwa, TMK, sababu TMK kwa kuna family kubwa kina KR, kina nani.
Ndio, ndio.
Sasa hivi unasikia kwa wapi?
Huhisi kama hiyo hard feeling inaweza ikachangia tulipo sisi, kwa sababu simu haziiti, anapiga simu Mbosso, anatajwa Mbosso, Diamond na baadhi ya watu wachache. Big up sana kwa Chege, nimepata taarifa kwamba naye alifika na amefanya kazi kubwa sana pale ndani. Lakini ukiacha hayo majina machache ambayo wanaotamkwa, hata familia kama Tip Top na nini hatusikii. Haina, sio hiyo, sio chanzo iko kweli. Watu wakaona, mzee tutakutana mataa ya posta siku.
Marehemu kwa sababu wewe unaweza kutana, kuna watu wanaiba, lakini mtu akishakuwa kwenye maradhi utakiwi tena kukumbusha vitu ambavyo vimetokea way back. Kwa tu kama serious kweli baba familia imesema anahitaji msaada, sio tumsaidie tu, haina jinsi. Mkubwa Fella kama anataka kusaidiwa asaidiwe tu. Ila sasa kuna watu ambao wako deep, sasa mfano kama Babu Tale, Babu Tale ni mshikaji wake sana, ni Mkubwa Fella. Kwa hiyo ingewezekana mtu kama Babu Tale ndo akajua nani na nani awaunge katika kitu ambacho haina riski, kitaweza kumsaidia nani mkubwa, kwa sababu Babu Tale ni mshikaji wake sana ujue.
Mkubwa Fella
Yaani sio kidogo, yani mshikaji wake ni sana.
sana. So what?
Kwa hiyo point kubwa ni kwamba anaweza kujua nini kina mimi sasa hivi kuna Mkubwa Fella asumbuliwa na nini sikijui. Kwa hiyo ni kiasi kwamba tukiwa Babu Tale awe tu open, baba Mkubwa Fella anaumwa 1 2 3 4 5 7 8, bili yake ya hospitali ile 1 2 3 4 5 7 8, tutakao tufanye 1 2 3, majukumu yake mtu majukumu yake ayabebe kama kwa beba, asaidiwe mtu apate ahueni apone.
Mtale ndo asimamie. Is that
Yani kwa sababu Tale, mimi naamini Tale ni mtu ambaye alikuwa karibu sana, alikuwa na Mkubwa Fella.
na Mkubwa Fella?
Ndio maana mpaka hata Nasibu alivyo approach Babu Tale na Mkubwa Fella, nafikiri kabla hawajaenda huko Wasafi walikaa kikao wenyewe. Niko nawaona pale wakaa kwenye gari masaa matatu.
Kumbe mambo yametoka mbali.
So is there
Wana kama saa matatu wanajadili ku move tu.
Yaani wajadili ni mambo yao, yani kama ni mshikaji wake sana, yani kinoma, yani ndio maana nakwambia hivi, yani kama yani leo sasa hivi hatakiwi tu kuwa Nasibu, hatakiwi kuwa nani, hatakiwi kuwa wasanii, kwa sababu Babu Tale ni kiongozi wa wasanii karibia ni watu wengi sana ambao amewasaidia kwenye mziki na nje ya mziki.
ni marafiki ambao wameshibana. Nitakiwa
Kwa hiyo this time anatakiwa Babu Tale ili jukumu la Fella yeye awe kama leader sasa.
alisimamia.
Kwa
Yaani tusimsikilize sasa mkewe, tusimsikilize nani, tumsikilize tu Babu Tale.
hiyo isingekuwa movement ya Mkubwa Fella kwenda kuanza kufanya kazi na Diamond na Babu Tale kuanza kufanya kazi na Diamond, TMK na Tip Top zingeendelea kuwepo
Kuwepo wapi?
kwenye game.
Singekuwepo. Kwa sababu unajua mimi kwa sababu Babu Tale anaondoka sasa kuago si yangu. Kwa elimu ndugu zangu.
So Tunda, is there
Washangaa mtu hayupo. Ngoma unazisikia kule na hapa kwa jiongeza. Uje hapa mnafiki sasa yake.
Kwa mkafanyeje?
Wewe ulipokeaje iko? Yani like unajua sasa hii kumbe mkubwa kaondoka na sijaagwa. Ulipokeaje taarifa kama hizo?
Unapokeaje vipi? Yaani unaona sababu kwa endelea na wewe mimi nifanye mambo yako, mambo yaendelee.
Na hadi leo hamjawahi kuagana. Na hadi leo hamjawahi kuagana.
Hatujawahi. Hata kama kuna wenzangu wameago, mimi si yangu. Sio kuaga tu kuambiwa taarifa jamani, sasa hivi bwana, mimi bwana mchongo sasa hivi nimeubwaga.
Hivi nafanya kazi na 1 2 3 4.
Lakini kwani mlikuwa na makaratasi ambayo ilikuwa inawalazimu kuendelea kubaki?
Yaani unajua Babu Tale ile Tip Top ameachiwa na marehemu Abdu
Na nani?
Abdu Bonge.
Bonge.
Kwani Tip Top ni ya nani?
Abdu Bonge.
Hapana. Madi alikaa hapa akasema kwamba Tip Top haijafa kwa sababu yeye ndo Tip Top. Yeye ndo alitoa wazo la Tip Top na yeye ndo alianzisha Tip Top.
Na iko wapi sasa kama
Anayo, anayo.
Anayo yeye. Kwa sababu manake ili Tip Top isiwepo inabidi Madi asiwepo.
Sawa ipo.
Ila kama yupo Tip Top itabakia kuwepo.
Sasa haya ni bwana, sikia kwambia mwache.
Elishi, mbona kama jibu tunalo hapo? Yeye jibu tunalipata hapa. Jibu tunalipata, sema tunazunguka.
Yaani mwanzo ile swala la Tip Top ipo mwanzo unauliza. Wakati unasikia magoma Manzese, unasikia ulikuwa unasikia unauliza. Sasa hivi kuna Manzese Music ndio ya Madii.
Sio Tip Top.
Sasa Tip Top inakuja Madii.
Sasa mpaka afe.
Kwa sababu yeye ndo president wa pale Tip Top.
Madii tunagawa hela wote sawa. Anakuja hivyo.
Ila anakuwaje ndio mwenye mchongo? Na
Bonge anachukua hela, chukua Madii, chukua Tunda, chukua Kasimu, chukua nani, chukua nani, haya wewe nendeni kalale.
Kwa kumbe Madi yeye hajaianzisha Tip Top.
Basi ngo
Mimi kwa Tip Top kwa transition sijakuwepo. Siwezi kusema kwamba Tip Top kwamba nani, lakini mimi nimeingia Tip Top, nimesainiwa au nimefuatwa na Abdu Bonge. Na Abdu Bonge ndo alikuwa boss pale.
sio Madi.
Hadi video ya nani kamwaga pombe kalipa hela Abdu Bonge 2 million katoa.
Ndio.
Imeshutiwa. Sasa wewe ndo mwenye Tip Top, hela mbona unaomba kwa mtu?
Sasa mzee mwenzangu, hebu tulifanye hili jambo kiungwana. Tunafanyaje? Kwa sababu umetoa rai Tale Tale, ingilie kati mchongo uende. Naomba uzungumze na wasanii kwa niaba ya hiki ambacho tunachokiamini hapa ndani, ili watu warudishe mioyo. Kwa inavyoonekana heartbreaking ilikuwa ni kubwa sana. Watu walikuwa walishtuka, walipasuka mioyo yao wakati ya mambo yanatokea miaka ya nyuma. Lakini tupo katika maeneo ambayo inabidi tukae, tuzungumze, tusaidiane kwa sababu ni maisha inabidi yaendelee.
Kweli. Kabisa, yani ujue kikubwa ni kwamba mkubwa anaumwa na kama kuna chochote kibaya, kwa mimi kwa siku moja unajua Dudu Baya mimi mshikaji wangu sana. Kuna siku nimemsikia anaongea maneno makali sana. Sijui mwenyewe mlisikia au nimesikia peke yangu.
Yeah. Ya chuje lakini.
Tunayaonaona tu.
Mnaona kwamba sijui kazumu watu wengi, sijui kafanyaje fanyaje, ndio maana hivi ile Mungu na sio kweli. Ni kitu kingine ujue maradhi ni mitihani tu ambayo Mwenyezi Mungu anakupa.
Yeah.
Kwa hiyo huu muda Mkubwa Fella anahitaji msaada. Na nimemchagua Babu Tale kwa sababu Babu Tale sidhani kama yuko sawa pia na WCB. Babu Tale sidhani, yani sifikiri, yani sidhani, yani nahisi kama
Tale si WCB forever.
Hawako sawa kama wamegombana.
nahisi kama vitu nahisi, lakini
Kitu gani kimefanya usisi?
Sababu ni maradhi
way back nyuma kidogo.
kulitokea nini?
Sijui sasa. Mimi nimeona tu wako sawa.
Way back ya mwaka uliopita 2025?
Sasa
Yani mimi muda mrefu nimesikia kama mchizi kama yuko sawa, lakini sasa yani siko deep. Kwa hiyo kwa wako sawa au hawako sawa utajua wenyewe.
Ndio.
Cha msingi tu this time natakiwa Babu Tale mshikaji wake sana Mkubwa Fella. Japokuwa Mkubwa Fella alimzidi, nadhani amemzidi umri Babu Tale.
kabisa kabisa.
Lakini ni mshikaji wake sana. Na Babu Tale anaweza kuconnect pande mbili tofauti.
Sure.
Anaweza kuconnect wasanii, anaweza kuconnect viongozi wa serikali. Maana Mkubwa Fella ameplay part ya kwenye Bongo Flava, ameplay part na kwenye siasa pia. Kwa hiyo nafikiri Babu Tale akilivalia njuga hili swala vizuri, hata akapunguza majukumu ya Morogoro kidogo kwa wakati fulani, twende sawa na mkubwa. Yeye ndo awe anatoa kauli ya bwana mkubwa anahitaji 1 2 3 4 5, mkubwa anahitaji 1 2 3 4 5. Nafikiri yani hata maneno haya hutosikia tena. Kwa sababu kuna na nishai kusikia kwamba kuna ndugu pia wanaona kama vile Mkubwa Fella kama kitega uchumi.
Sio useme hivyo kwamba yani ndugu anaokosa.
Yani kuna ndugu, yani unajua katika ndugu hawezi kufanana. Unajua kuna ndugu wengine unajua baki zao kama zime, yani hauwezi kukuta ndugu wote wako perfect.
Wamevurugwa.
Ndio.
Mtu anaona bwana Nasibu atoe milioni 40, tuatibia 20, 20 tutafanya mambo yetu. Kufa kufana unajua. Kwa hiyo sasa point kubwa ni kwamba tuwe tuna mtu ambaye sisi tunamwamini. Ambaye nafikiri mkubwa nani Babu Tale ni wasanii wanamwamini na serikali pia inamwamini. Kwa hiyo yeye ndo awe play part ya kusema kama msemaji wa familia sasa wewe. Wa familia na nani mkubwa anahitaji 1 2 3 4 5 6. Haya, let's go.
Nafikiri utasikia neno lolote natoka sehemu yoyote. Kwa sababu Babu Tale ana uwezo kumpata mtu yoyote muda wowote na kwa muda na kwa time ambayo anaitaka. Basi hivi anataka tuna yote tu sikia baba mkubwa vile mama kuna kigepo kidogo hapo utashangaa shilingi ngapi? Ah, mimi bwana nitachangia kiasi fulani hapo hamna noma. Ah, fulani anaweza kumpigia kila mtu kwenye mkono bila wewe huwezi ku Instagram ukajua wala ukaona. Na mtu akasaidiwa na akapona na ikawa kila kitu kiko.
Si ndio? Basi hilo jambo kama ulivyosema unamwachia Babu Tale litamfikia, nadhani atashughulika nalo.